Mtazamaji wa Lokoma TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye meza ya mazungumzo ya kimichezo. Mimi napenda kuita hili ni dambwe la michezo. Hapa tunazungumza michezo na wataalamu mbalimbali wa kimichezo, iwe mchambuzi, mashabiki, wadau, viongozi na watu wanaofanana na hao. Kwa mara nyingine tena tumekutana na mtaalamu wa boli, mchambuzi wa boli, mwite Dominic Salamba. Pale Instagram mfuate kama Dominic Salamba, ana wafuasi wasiopungua milioni 1 na ushee. Huyu si mtu mdogo hata kidogo. Lakini pia tafuta Lokoma TV pale Instagram, lakini pia hapa mjini YouTube tunatamba kabisa. Majina ya kuchukulia mshahara ni Teisike Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Lakini leo ninaye hapa gwiji, nataka tukazungumze mambo kadha wa kadha, lakini zaidi tutazitazama vilabu vyetu viwili Simba na Yanga kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Lakini kameramani ninaye hapa Kisingografa. Kisingografa, unapigaje hiyo? Na ya mama hapa ipo, ya mama hapa ipo hapa. Brother Dominic Salamba, tuna Yanga, tuna Simba. Hizi ni nembo za mpira wa CECAFA kwa sasa. Na kwenye mashindano ya vilabu wote hawana hali nzuri sana. Watanzania tutembee kifua mbele, matokeo sio mazuri sana. Yanga michezo miwili na alama moja, akiwa yuko Ghana anakwenda kupatana na Medeama, chochote kinawezekana, lakini Simba akiwa na alama chache mbili tu. Kuna swali hapa nataka unipe ufafanuzi. Wapo wanaohoji kwa wanaodai kwamba Yanga anaishi mashindano ya Afrika ya vilabu kwa performance yake zaidi, ubora wake kwenye nyasi, lakini Simba anaishi sana kwa experience ama exposure ya miaka 4 ikiwa performance haiko sawa. Kwako una mtazamo gani wa jumla wa hivi vilabu viwili kwenye mashindano ya Afrika ukizingatia performance na experience? Karibu sana.
Nafikiri ni swali zuri, lakini kikubwa nafikiri kwamba kwa nini pengine Yanga imeonekana ina perform na mashabiki wake wamekuwa hawana pressure, yani huwezi kuona hata kama matokeo yamekuwa sio mazuri, lakini still unaweza kuona mashabiki wake wanatembea kifua mbele, lakini pia wamekuwa wakijiamini na kuamini kwamba timu yao bado ipo. Lakini kwa upande wa pili bado matokeo si mabaya sana ukilinganisha na performance ya msimu uliopita kwenye michuano hii, kwa sababu msimu uliopita katika mechi mbili za awali hawakufanikiwa kupata pointi hata moja. Mechi ya kwanza dhidi ya Horoya walipoteza 1-0, mechi ya pili Raja Casablanca wakafungwa magoli 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ikawa ni mechi mbili hawana pointi na wameruhusu magoli 4. Wakaenda kuibukia kwa Vipers na mambo yakabadilika, na baadaye kujikuta wanaingia robo wanakwenda kutolewa na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ukianza kucompare kwa maana ya mwenendo utagundua msimu huu kidogo wameimprove kitu fulani kutoka kwenye 0 points na kuja kwenye alama 2. Lakini kwa upande wa Yanga ndio kama tulivyozungumza, tukianza na wao, sababu ya kwanza ambayo inafanya mashabiki wa Yanga pengine kwa nini wasiwe na wasiwasi, wanajaribu kuona timu yao wakireflect katika misimu mitano nyuma iliyopita, wanaona kwenye kila msimu kuna kitu kinaongezeka. Yanga misimu mitano iliyopita tunafahamu ilikuwa na hali ngumu sana, mpaka wanachangishana michango, timu ilikuwa haijasimama, ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo yakaanza badiliko ya kwanza kusajili. Utakumbuka msimu wa kwanza walichukua karibia wachezaji karibia 10 na kitu, msimu uliofuata wakaacha wote, inaenda mpaka wanakuja inaingia kubwa kuliko kupitia Mheshimiwa Mavunde na kamati yake, inapita inakuja kipindi anaingia Engineers na GSM anatia pesa, timu inaanza kubadilika, usajili unakuja. Misimu miwili nyuma wanachukua ubingwa mara mbili mfululizo, lakini kikosi chao kinaanza kushika hatamu. Msimu wa kwanza wanaishia kwenye hatua za mtoano za kombe la klabu bingwa na kwenda shirikisho, wanafeli pia. Msimu unaofuata wanachukua ubingwa kwa maana makombe yote ya ndani, lakini pia wanafanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye kila msimu kila kitu kinaongezeka, na msimu huu tunaozungumza, katika miaka 25 iliyopita walikuwa hawajafanikiwa kuingia hatua ya makundi. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 98. Sijui kipindi hicho ulikuwa uko wapi, naona, lakini ndio wao walikuwa wameingia mara ya mwisho na kwenda kumaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi. Kwa hiyo unaweza kuona msimu huu tena wanachukua bingwa wa ligi, wanakwenda kwenye mechi ya awali wanashinda, mechi ya mtoano wanashinda, wanaingia makundi. Kwa hiyo ukiangalia kama unafanya analysis utagundua ni timu ambayo inapanda siku hadi siku. Kwa hiyo haiwezi kumtia pressure mshabiki aona okay, kuna kitu kinakuja. Iko jambo la kwanza. Jambo la pili, viongozi wao waliweka malengo ambayo waliamini yanaweza kuyafikia. Unajua unapoweka malengo unakuwa unaangalia factor nyingi sana. Yaani uwezo kusema mimi mwakani naweza kukusanya milioni 200 wakati hauna Hauna kazi yoyote, hauna project yoyote, itakuwa ni miujiza. Ukisema nakusanya milioni 200, maana yake kuna vyanzo ambavyo umeshaviweka, naamini hivi nikivitumia vizuri ni lazima nitafikia makisio fulani. Ndio maana kuna makisio ya budget au kuna makisio ya malengo. Kwa hiyo walikisia kwamba msimu huu baada ya kuwa wamekosa misimu 25 kushiriki kwenye michezo ya klabu bingwa kwenye hatua ya makundi, basi msimu huu wataingia kwenye makundi. Hayo ndio yalikuwa ni malengo mama ya klabu ya Yanga ambayo aliyatangaza na kila mtu aliyafahamu, na kweli wakafanikiwa kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo malengo ya msingi tayari wameshayatimiza. Kwa hiyo kuendelea kuwahukumu kwa hatua zinazofuata itakuwa si kuwatendea haki, sababu tayari walikuwa wameangalia unaahidi kutokana na uwezo wa kuweza kutekeleza. Ikitokea surplus, hiyo ni ziada ambayo inatokea. Ni kama msimu uliopita walifika fainali, lakini hayakuwa malengo yao, lakini ikaenda wakafika. Kwa hiyo unaweza ukapanga hivi na ukazidi, lakini ukiwa chini ya malengo una haki ya kuweza kuulizwa na kuweza kuwajibishwa, kwa sababu uliahidi na hujafika kwenye malengo husika. Kwa hiyo hizo ndio sababu zinawafanya waweze wakati mwingine kuridhika na performance tu bila kuangalia matokeo yanaendaje. Ukiangalia mechi ya kwanza CR Belouizdad, mechi ambayo walidominate kwa sehemu kubwa kwenye maeneo mengi ya kiwanja, wakapoteza kwa magoli 3. Lakini wakifikiria malengo ya timu yao, lakini wakiangalia timu yao inavyocheza kiwanjani, kuna kitu kinakuambia kwamba kuna kitu kinaonekana. Kwa sababu timu nzuri unaiona, inaweza ikapoteza hata timu nzuri. Na kuna wakati unapoteza ukiwa umezidiwa kwenye kila engo. Mechi ya pili unakutana na bingwa wa Afrika. Bingwa mara nyingi, timu bora kwa Afrika, timu ambayo ina mataji mengi, timu ambayo ina uchumi mkubwa, timu ambayo ina kila kitu Afrika. Ahli ambao wao wakienda ugenini wako nyumbani, wakiwa nyumbani wako nyumbani, unafanikiwa kutoka nayo sare kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa kupishana. Maana kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo wana trendi nzuri ambayo haiwapi pressure mashabiki wao. Ndio maana mpaka saa hizi wameweza kuwa hawana pressure timu yao, na wanaweza kuwa wana enjoy kile ambacho kinapatikana, kwa sababu wanacheza kwenye surplus, wanacheza kwenye ziada ya kile ambacho walikuwa wamekusudia katika msimu wa mashindano ya kimataifa. Lakini kwa upande wa pili, kwa nini wana alama mbili? Msimu uliopita walikuwa na alama, hawakuwa na alama. Na kwa nini wanalalamika? Wanalalamika kwa sababu kuna kitu ambacho waliambiwa mashabiki, waliahidiwa kwamba msimu huu klabu yetu lazima ifike nusu fainali. Ndiyo malengo mama ya klabu, hayakuwa siri, yalizungumzika wazi. Kwa hiyo mashabiki wakachukua hiyo dhana na wakaanza kuishi nayo na wakawa tayari kuweza kuisupport, kwa sababu kazi yao ni kusupport kile ambacho kinatolewa na viongozi wa klabu yao. Wao kazi yao ni kusupport. Sasa wanapokwenda na kuona kinachoonekana ni tofauti na kile ambacho walikuwa wameahidiwa, ndipo hizi sintofahamu zinapoanza kutokea, malalamiko yanapoanza kutokea, kwa sababu kile ambacho ulikuwa pengine umeaminishwa, ukienda katika uhalisia unakuta kwamba hakireflect, unakuta ni kama kiko chini. Ndiko mtaanza kuhojiana, huyu anatusaliti, huyu sio hivi na mengine mengi. Kwa hiyo kinachowasumbua klabu ya Simba si kinachoonekana sasa hizi. Kinachowasumbua mashabiki wengi ni kuona kwamba kile ambacho walikuwa wameahidiwa na klabu yao ni kama vile kilikuwa hakina uhalisia. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa hiyo wanahisi kwamba hawawezi kufikia malengo yao kwa kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo hiyo mitazamo miwili ndio ambayo imeweza kutofautisha na kutoa pressure kwa upande wa Simba na Yanga, kwa kuta wapo comfortable.
Huyu ni Dominic Salamba, lakini kuibia siri pia ni mtu mzuri sana kwenye masuala ya saikolojia. Kama unapata nafasi kuzungumza naye mambo ya kimahusiano, hasa ya ndoa, mauchumba na vitu kama hivyo, kama yanakupa shida, tafuta namba yake ya simu au tafuta masuala yake, alafu jaribu kuzungumza naye kama rafiki, utapata vitu vingi sana. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera huyu ni Kisingo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.